Wandugu wapendwa, tunataka tuwakumbushe kama kuna bonge la concert ambalo litakayofanyika hapa kwetu Bolton, na vijana wetu kutoka sehemu mbalimbali, kuna watatoka Ireland, kuna watatoka Norway na wengine watatoka London.
Kwa majina ni Mawazo Kitoka, na kuja kusimama hapa kwa ajili ya kusapoti vijana wetu kwa tarehe 4 mwezi wa 8.
Tungependelea kuwaalika wazazi aidha watu wote ambao wanapatikana Manchester na sio Manchester tu, hata nje ya Manchester, ili waje washerekee, ili waje waone vipaji ambavyo watoto wetu wanavivuka. Yaani ni vipaji ambavyo vinakuja kwa ajili ya uimbaji. Na hiyo concert inapangiliwa mwezi wa 8 tariki 4. Mwezi wa 8 tariki 4 kwa mwaka huu hapa kwetu Manchester kutakuwa hiyo concert.
Mungu awapatie nguvu waendelee na kazi yao ya kuimba.
Ni kitu ambacho Mungu anatupatia, ni vipaji ambavyo Mungu anashusha kwa vijana wetu. Kupata vijana ambao wanajitolea kwa uimbaji, vijana ambao wanatoa neno la Mungu katika nyimbo. Na ni kitu ambacho tunajivunia sisi ambao tunapatikana kwenye eneo la Manchester, tunajivunia hilo. Na sio hapa tu, kinawezekana kubuka sehemu zingine za Manchester au za nje ya Manchester. Sasa tunachokisema ni kwamba
Tunawahamasisha sana, tunawaomba sana mje tusherekee, mje tumwabudu Mungu, kwa kuwa hizi ni siku za hatari, ni siku za kutafuta uso wa Bwana. Ni kitu kizuri mnaposikia watoto wetu wanajitolea kuja kutusaidia, kutuburudisha. Ningependelea wandugu zetu wote wa Kongomani, watu kutoka Burundi, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Rwanda, hatujalishi, tunataka watu wote waje tujumuike siku hiyo, ili watu wapate kupata ujumbe wa Bwana kupitia nyimbo. Watoto wetu wamejiandaa vizuri sana. Nyie tu mnahitajika mje hiyo siku ili tuweze kuabudu Mungu wetu kupitia nyimbo, na Bwana atakwenda kuwabariki.
Siku hiyo ni siku mzuri. Kwa hiyo tunawalika wote waje, tunawalika vijana wetu waje, wa baba, wa mama, watu wote waje ili waone uimbaji utakavyokuwa siku hiyo. Asante sana kwa kupata wakati kama huu ya kusema na kutangaza kwamba siku hiyo tariki 4 za mwezi wa 8 mwaka huu, kualika watu wengine kutoka sehemu mbalimbali ili waje kuparticipe na kuona vipaji ambavyo watoto wetu wanavyo katika uimbaji. Ni mimi Gazelle Msafiri, asante sana.
Tungependelea tena muweze kusupport CSTV. Ni TV ambayo imeandaliwa na watoto kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika maeneo au katika tarafa ya Fizi. Wanataka wawaburudishe, wawe na muda wa kuwa waburudisha burudisha wakongomani wote. Basi karibuni ili kuweza kuwa nafasi nzuri ya kuweza kujiunga kwa kuwapatia mkono watoto wetu, kuwapatia nguvu ili waweze kufanya kazi vizuri. Mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu awabariki.